Taarifa mbaya zilizotufikia hivi punde zinasema kwamba Gertrude Rwakatare ambaye alikuwa ni askofu katika kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo liko Mikocheni jijini Dar es Salaam amefariki dunia. Lakini pia marehemu alikuwa ni mbunge wa viti maalum kupitia chama cha CCM. So amefariki dunia alfajiri ya leo akikule nyumbani kwake, na kulingana na mtoto wake ambaye ni mtoto wa marehemu amezungumza kwamba kilichomuua mama yao ni tatizo la presha ambalo alikuwa nao. Kwa hiyo Bi Gertrude Rwakatare amefariki dunia kwa mshtuko wa moyo au presha ambayo imemkuta akiwa nyumbani kwake, na amefia nyumbani kwake Mikocheni jijini Dar es Salaam. Bi Gertrude Rwakatare atakumbukwa kwa mengi na atakumbukwa sana kutokana na ule msemo wake wa upepo wa kisulisuli ambao ulipata trend sana katika mitandao ya kijamii. Upepo ule ulikuwa ukizungumza mahubiri ambayo yanazungumza kuhimiza wanawake waolewe kutokana na kwamba wanawake wengi hawajaolewa. Kwa hiyo alikuwa na wasii wanawake waweze kusali kwa Mungu awaletee wanaume wengi kama upepo wakitokea mashariki, magharibi na sehemu mbalimbali za dunia. So alitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na kupelekea baadhi ya wasanii waweze kutoa nyimbo kama nyimbo ya upepo wa kisulisuli ambayo inafahamika, watu wengi sana wanaipata, na hii wimbo huu ulitokea hapa kwa marehemu Gertrude Rwakatare. Sasa ni pigo kubwa kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni pigo kubwa kwa waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima kuondokewa na askofu wake mkuu, lakini pia ni pigo kwa wapenda injili wote ambao walikuwa wakiyapenda mahubiri ya Bi Gertrude Rwakatare, na pigo pia kwa wananchi wote ambao kutokana na kwamba alipata popularity ya ule upepo wa kisulisuli, ile vocal swags ilipenya kwa wasanii wa Tanzania wote. So ni pigo kwa Watanzania kwa ujumla. So tunasikitika sana kifo cha Bi Gertrude Rwakatare ambacho kimetokana na pressure, kwamba hakuugua, ni kifo ambacho kimetokea tu ghafla. Asante.